Sogea hapa ZAYLISA, sogea hapa hivi. Hapa hapa hapa. Uko poa?
Yeah. Niko poa.
Umependeza sana leo.
Mbona wameniacha hao?
Watakuja kuchukua.
Bado wapo. Umependeza sana leo ZAYLISA.
Asante.
Umenenepa, unaonekana mtu ambaye pia kama umejipata hivi. Hongera sana, umependeza na umeng'ara leo.
Kawaida, mashallah.
Okay.
Tunafahamu kama wewe na Haji Manara wote ni marafiki wa Nandy, mbona umekuja peke yako?
Tumegawana, yeye imebidi aende sehemu nyingine, tuna majukumu mengine, kwa hiyo ameenda.
Oh, yeah.
Okay.
Leo ni siku muhimu sana ya wapendanao, mmekubali kuachana kwa ajili ya kwenda kwa wengine?
Hatujaachana, hata yeye alipoenda ni muhimu pia. Nandy ni mtu wetu na yeye alipoenda ni kwa watu wetu, kwa hiyo imebidi tugawane.
Nakumbuka kuna kipindi mlianzisha challenge na Nandy ndo alifanya ngoma ya Da kwa ajili yenu. Baada ya ile project ni nini kiliendelea?
Vitu tu vya kawaida kama familia. Nandy ni familia yetu, rafiki yetu.
Kwa ile wimbo wa Da ni wa kwako moja kwa moja.
Of course, yes.
Okay, ZAYLISA, leo kumekuwa na comment nyingi sana juu ya vazi lako ambalo pia umeshona gauni ambalo lina picha ya Manara. Idea imekujaje ile? Ni wewe mwenyewe ama ni designer wako?
Ni Ana tumpe maua yake. Mimi nilimwambia Valentine inakuja tunafanya nini, akanambia we subiri. Mimi sijawahi kuangusha na kweli hajaniangusha.
Manara kasemaje baada ya kuona ile gauni?
Amefurahi sana.
Okay. Imekosti kiasi gani ile gauni?
Siwezi kusema, tumuulize Ana.
Eh? Maana wewe sio mchezo mchezo kwenye masuala ya magauni.
Tumuulize Ana collection.
Nakumbuka last time gauni lako lilienda viral sana. Lakini pia this time around tumeona pia gauni limeenda viral. Ni magauni ya gharama gharama sana. Eh?
Kawaida. Mimi ni balozi kwa kawaida.
Bwana Zai, unene wako watu wanasema kwamba huenda ukawa ni ujauzito wa Manara.
Ujauzito tangu ulipoanza kusema jamani.
Eh?
Amesema mwaka huu
Lazima mtoto aje.
Inshallah tunatafuta.
Kweli eh?
Tunaona mashavu yamenenepa, yametoka, kifua kinavimba.
Mwili umekubali.
Nimeridhika.
Eh?
Nimeridhika.
Umeridhika, sio ujauzito? Sio baadaye tukuone.
Ukiwepo mtaona.
Eh?
Lakini umemwita Manara Baba Kijacho, umemwita, tumeona pale
Kijacho si kitu ambacho kinakuja.
mwaka huu, si ndio?
Inshallah.
Uhakika.
Inshallah.
Basi sawa Zai, ka enjoy.
Aya, asante.